Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, kokote kule unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe sababu 6 kwa nini uweke malengo muhimu kwenye maisha yako, hususan mwaka huu 2024. Kumbuka huu ni mwaka wa kung'ara pande zote 16 za dunia. Ni mwaka ambao nimetoa vifungu vya Biblia vya kusoma ambavyo ni hivi: Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14, kitabu cha Isaya 60 nzima, kitabu cha Isaya 45:3, lakini pia kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, lakini pia na vitabu vingine ukifuatilia video ambayo nimeitoa namna ya kuweka malengo ya mwaka 2024 ili yafanikiwe na yalete malengo au yalete matokeo makubwa. Sasa leo nataka nikupe sababu kwa nini ujitahidi kuweka malengo, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Kumbuka, ili uweze kufanikiwa lazima uweke malengo, na ili uweze kufanikiwa lazima utimize malengo fulani. Bila kuweka malengo, ina maana upo safarini lakini haujui unaenda wapi. Unataka kusevu milioni 10 kwa mwaka huu, lakini haujui utatumia vigezo gani. Kwa hiyo haujui utatumia njia gani, ina maana itakuwa ni ngumu sana. Kumbuka, malengo yanakuwaga ya aina tatu. Kuna malengo ya muda mrefu, malengo ya kati na malengo ya muda mfupi. Baada ya hapo sasa, yale malengo ya muda mfupi ni lazima kuyachanachana kila siku, uhakikishe unatimiza kitu fulani cha kuelekea lile lengo la muda mfupi kwenda muda wa kati kwenda lengo la muda mrefu. Lakini pia lengo lazima liwe clear, liwe zuri ambalo unajua hili lengo likitimia ina maana naelekea kule nakoelekea. Na kabla ya kuweka malengo lazima ujue wewe unataka kuwa nani duniani specifically, kwa sababu hapa duniani kuna watu wanahitaji wafanikiwe lakini hawajui watake kufanikiwa kwenye kitu gani. Kuna watu wanataka kuwa watu wakuu lakini hawajui wagusie vitu gani. Sasa leo nataka nikufundishe sababu 6 kwa nini uweke malengo kwenye maisha yako. Sababu ya kwanza kabisa ambayo itakusaidia, lazima ujue kwamba malengo yanakupa umakini. Malengo yanakupa umakini. Nikiwa na maana gani? Ili uweze kuwa makini na kile kitu unachokihitaji hapa duniani, lazima uwe umeweka malengo. Mfano, unataka ufanikishe jambo fulani. Kwa hiyo ukishaliweka tu, ina maana unajua sitaki kupoteza muda, nahitaji kufanikisha jambo fulani. Lakini umuhimu wa pili pia wa kuweka malengo, malengo yatakuwezesha kupima maendeleo yako. Unapokuwa umeweka malengo kwenye maisha yako, utaanza kupima maendeleo yako. Je, mwaka huu umefika wapi? Mwezi huu umefika wapi? Je, kile kitu kikubwa ambacho unataka kukifanikisha kimeanza kufanikiwa? Je, kwenye safari yako ya kutimiza kitu fulani, je, una mwelekeo mzuri? Lakini faida ya tatu, malengo yanakusaidia kuendelea kuhamasishwa. Malengo yanakusaidia kuendelea kuhamasishwa, kwa sababu kama hauna malengo unakuwa ni rahisi sana kukata tamaa. Lakini ukiwa na malengo unakuwa unahamasika, bana, ngoja nijitahidi nifanye kitu fulani. Kwa hiyo kuchoka kule ni rahisi sana kukuacha, kukata tamaa, kugairisha, kwa sababu unaona nisipofanya kitu fulani leo ina maana kazi yangu inakwama, au lengo langu linakwama, au matarajio yangu hayatofanikiwa. Lakini kitu cha nne, malengo yanakusaidia kushinda uhairishaji. Kwa sababu binadamu wengi huwa tuna tabia ya kugairisha mambo linapokuja kwenye swala la kuweka malengo. Huwa tunajikuta kwamba kitu fulani bana nitafanya mwakani au nitafanya wiki ijayo, au ungetakiwa ukifanya leo, lakini unaanza kujivutavuta, labda unaanza kuingia kwenye mitandao kuangalia vitu vinavyokufurahisha, baadaye ngoja nitafanya tu. Sasa ile tabia ya kuwa unagairisha gairisha huwa ni mbaya sana, kwa sababu watu waliofanikiwa lazima wajicondition kwamba ni kweli nimechoka, lakini lazima nimalize kitu fulani. Ni kweli sijisikii, lakini hichi ni kitu cha muhimu.
Ndio maana kuna mwandishi mtaalamu mkubwa aliandika kwamba mle chura wako kwanza. Nikiwa na maana gani? Kwamba ukiwa hata umewekewa samaki, umewekewa baga, umewekewa kachumbari, chukua kwanza chura umle. Nikiwa na maana gani? Kwamba ni kazi ambayo ni mbaya, haifai, muda mwingine inachosha, lakini ndio imebeba mafanikio yako. Ifanye hiyo kwanza. Hiyo itakutengenezea ile hali ya kukwepa kutokuwa na tabia ya kugairisha mambo. Lakini kitu cha tano, malengo yanakusaidia kufikia zaidi mbali. Malengo yanakusaidia kufika mbali. Unapoweka malengo, ina maana malengo yanakuwa ni ya muda mrefu. Kwa hiyo unakuta mchakato wako wa kila siku wa maisha ni kupambana kutimiza kitu fulani. Sababu kama hujajiwekea malengo fulani, unaweza ushangae kwamba hautoweza kutimiza lile lengo. Kama mimi nilivyojiwekea lengo kwamba kuja kumaliza mwaka 2024 at least niwe nimeshaandika vitabu 1000. Unaona? Kwa hiyo ni lengo, unaweza ujiwekee lengo kubwa. Sasa utapambana ili mradi ulifikie. Hata kama lisipofikia, ina maana unakuta ile spirit ya kupambana inaongezeka. Lakini kama hujaweka lengo kubwa la kukupa challenge, unakuwa ni mwepesi sana kukata tamaa. Au ukiweka lengo dogo ambalo linaweza likamilike haraka, ina maana lile lengo ukishalikamilisha, muda mwingine ni mwepesi sana kukata tamaa na kuchoka, kwa sababu halikupi changamoto kwenye malengo ya, au kwenye mawazo yako. Lakini sita, malengo yanakusaidia kuamua ni nini unataka kwenye maisha yako. Unapoweka malengo, utaweza kugundua unataka nini, kwa sababu kuna wanadamu wengi tunataka vitu mbalimbali vya tofauti, na hususan vile vitu tunaweza tujikute tusivikamilishe pale tusipoweka mipango mikakati. Kwa hiyo malengo huwa yanaweka mipango mikakati ya kuhakikisha kile kitu kinafanikiwa kirahisi. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Kama unahitaji kuweka malengo yako, kama unahitaji kufanikiwa, kama unahitaji kuwa mtu mkuu, nyota, yani utimize lile lengo la Mungu au kusudi la Mungu juu ya maisha yako, kwamba lazima umiliki, utawale, uongezeke na wewe mtu mkuu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, basi usiache kututafuta, tutakusaidia. Chochote kile unachohitaji kikue kwenye maisha yako. Ni nini unahitaji kukuza? Ni huduma, ni biashara, ni kazi, ni kitu gani? Tutakusaidia kwenye process nzima ya ukuaji ili Mungu akusaidie. Naitwa Apostle. Usiache kututafuta pia kwa ushauri, usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu. Sasa watu waliotafuta, wanaosoma vitabu vyetu, maisha yao yamebadilika. Ni vitabu zaidi ya 40 juu ya imani, juu ya mafanikio, lakini pia juu ya mahusiano. Watu wameshafanikiwa. Wewe ni wakati wako sasa. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.